Sisi twasema kuwa maulidi hayakuwa katika zama za Bwana Mtume, hayakuwa katika zama za masahaba, hayakuwa katika zama za tabiina, bali yameanza katika daula al-Fatimia. Kwa hivyo nampa mzungumzaji wa kwanza azungumze juu ya maudhui haya.
Mimi nitabainisha kuwa maulidi ni bid'a wala hayafai. Ndugu Muislamu, tukizungumzia neno maulidi ni kwamba ni mazazi, na tunayokusudia hapa ambao wenzetu wanashikilia ni sherehe ya kusherehekea kwa mazazi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwamba ni jambo la dini. Sherehe ya kusherehekewa kwa kuzaliwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ni jambo ambalo halikupatikana wakati wake mwenyewe Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Vile vile jambo hili halikupatikana kufanywa na maswahaba zake Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam wote, na vile vile jambo hili halikupatikana kufanywa kwa wafuasi wa maswahaba wala wafuasi wao. Vile vile jambo hili uelewe kwamba halikufanywa na maimamu wetu watukufu ambao wamejitahidi kutubainishia sisi mambo ya dini yetu mbalimbali, wakatunga vitabu vingi, wao hawakuyafanya mambo haya, kama mfano wa Abu Hanifa na Malik na Shafi na Ahmad na Auzai na Thauri na Bukhari na Muslim na Tirmidhi na Nasai na Abu Daud na Ibn Majah na wengineo. Hao wote ambao kuanzia wakati wa Bwana Mtume mpaka karne bora tatu, miaka 300, jambo hili lilikuwa bado halijapatikana la kusherehekewa kwa mazazi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Swali ambalo nitaeleza baada ya kwamba halikupatikana ni nani alianzisha jambo hili mpaka leo likawa baadhi ya Waislamu wanalifanya na wanadai dini, na ambaye analipinga kufika hadi kwamba yeye anamtukia Bwana Mtume au kukufurishwa. Bila shaka jambo hili lilianza katika karne ya 4 baada ya kufa Mtume, karne ya 4, yani katika miaka ya 400.
Kwanza tulitafsiri hili neno maulidi ni nini, ndipo tutakapokuelewa kuwa maulidi yafaa na yametumika na maswahaba wameyasoma. Maulid ni mazazi ya Mtume Muhammad. Je, tukisema maulid wakati wa Mtume hakuwako, hakuzaliwa Mtume, maulidi hakupatikana? Ikiwa maulidi ni kuzaliwa Mtume, yashapatikana maulid. Je, maswahaba ikiwa twasema hawakusoma maulid, je, maswahaba hawakupokea riwaya hadithi za kuzaliwa Mtume Muhammad? Ikiwa sisi tumejua Mtume yaum ya ulida nabiyu yaum alithnain, tulipata wapi? Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa rahim, alikuwa halim, alikuwa yuhibbul masakin, alikuwa, tulipata vipi? Maulid asili yake ni kuzaliwa kwa Mtume. Sisi twasema maulidi yako, na maana ya maulidi ni mazazi ya Mtumi, na mwenyewe Mtume Muhammad ndiye alianza kusoma maulidi. Nitakwambia kwa nini. Mtumi alipoulizwa kwa nini wafunga siku ya Jumatatu na siku ya Hamisi, alisemaje? Mimi siku hiyo nimezaliwa. Kwa sababu hii ni maulidi, neno lake ni kuelezwa mazazi yake Mtume Muhammad. Madamu yapatikana mazazi ndiko kuzaliwa Mtume. Alafu tuseme maswahaba wote wamemsifu Mtume ndani ya msikiti, nje ya msikiti, kina Hassan bin Thabit, kina Abdullah bin Rawaha, mpaka wakati mwingine Hassan bin Thabit alikimwambia Mtume, uridu an amdahaka, mimi nataka kukusifu wewe Mtume Muhammad. Na Mtume alikimpa ruksa akimsifu, na utaona ami yake Abbas alimsifu Mtume kabla ya kuzaliwa, kutoka ni nutfa mpaka kuja kuletwa, mpaka Mtume kudhihiri, mpaka akamwambia wa anta lamma ulita ashrakatil ardhu binurika, hii wadaat binurika al-ufuq. Haya ni maneno, ndio maana kwa sisi tunasema maulidi.
Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye uwanja wa Arafa ilipoteremka aya alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislama dina, hapa maulidi alikuwa bado hajazuka, hakujulikani kitu kinaitwa sherehe ya mazazi ya Mtume ama watu kujikusanya kwa sababu ya kumsifu Mtume. Ilipoteremka hiyo aya, wanazuoni wa tafsiri wakaeleza baada ya kuteremka aya hii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliishi siku 81. Wa kabla mautihi bitisi layalin, Mtume kabla ya kufa kwa siku 9, nazala qaulullahi tabaraka wa taala wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun.
Wanazuoni wasema mawasiliano ya mbingu na ardhi yakafungwa. Ilipoteremka hii aya ambayo ni ya mwisho, wattaqu yauman, ilikuwa maulidi bado pia hayajazuka bidaa mbovu hii. Al-akh hapa akasema baada ya karni ya 5, kuna na wanaosema mwisho mwisho wa karni ya 6 na mwanzo mwanzo wa karni ya 7 ambao ni miaka 500 ama miaka 600 ndiyo izuke bidaa hii kupitia kwa mikono ya maadui wa Uislamu huu Mashia. Mashia walipozusha ambao ni hii dola ya Fatimiyun, wakaja wakaungwa mkono na wanaojitangaza kuwa wanainusuru sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa jambo lililoungwa mkono na Mashia. Jamani.
Hapa tumeambiwa kwamba iliteremka aya alyauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum lislama dina. Naam, ni aya takatifu, ni aya ya Qur'an. Tumeambiwa aya hii imesherehewa kwamba dini ilitimia, dini ilikamilika, lakini nastaajabu ule aliyesema dini imekamilika, kisa akatutajia aya nyingine akasema ikateremka aya tena, wattaqu yauman turjauna fi Allah. Ilikuwaje kutimia dini na ikapatikana aya hii? Je, mtumi alikuwa amekamilisha nusu akakamilika tena? Mimi namwongezea, si wattaqu yauman peke yake aya hini, na idha jaa nasrullahi, wanazuoni sema ndio akhirul aya nazalat ila nabii sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa dini ilikamilika, mbona kumezidishwa aya? Kisa angalia Mtumi Muhammad baada ya kwenda Madina ashateremshiwa aya hini, mangapi yaliyofanywa haya? Hoyo ni wakati wa Mtume Muhammad. Kwa hivyo maulidi hayakuzuliwa na mashia, hayakuandwa na mashia, yameanda na maswahaba wema mbele ya Mtume Muhammad.
Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kwenye hadithi yake tukufu, man ahdatha fi amrina hadha, mwenye kuzua kwenye dini yetu hii, ma laysa minhu, akaleta jambo lisilokuwako katika dini, fahuwa raddun, jambo hilo Mungu hatalikubali, ataregeshwa mwenyewe.
Hapa tumeambiwa man ahadatha fi amrina hadha ma laisa minhu fahuwa raddu, mwenye kuzua jambo ambalo kwamba si katika dini. Tueleweni lugha ya Kiarabu jamaa, ma laisa minhu, ikiwa ni minhu imeonesha kuzua katika dini iko, bora liwe ni katika dini. Je, maulid sisi twamswalia Mtume Muhammad, kumswalia Mtume si dini? Sisi twaianza kwa kusoma Qur'an, tukianza kusoma maulid, je, kusoma Qur'ani si katika dini? Sisi twalishana chakula kwenye maulid, je, kulishana chakula si amri ya Mtume? Wa at'imu ta'ama